Naam, natumaini buheri wa afya mtazamaji, karibu sana tunazungumzia yale mengi ya kimichezo, lakini tuko na Mchome Mapovu na hapa ni visiwani Zanzibar. Na atakaye aje, na tuko maeneo ya Kilimani hapa, tumemfuata Mchome Mapovu, moja kati ya mashabiki wa Simba ambao wamenyooka hivi kwenye namna ambavyo wanalizungumzia boli. Tuko naye hapa, lakini tathmini ni kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo, lakini ni fainali ya kombe la Muungano. Young Africans alianza kutinga hatua ya fainali, baadaye Simba naye amefanikiwa kufika, lakini Mchome alikuwa na tahadhari kubwa kuelekea kwenye mchezo huu. Sasa klabu yake ya Simba imetinga, pengine anazungumza nini kuelekea kwenye mchezo huo? Bwana, mambo vipi kaka?
Bwana, alhamdulillah.
Kama la kumshukuru Mungu.
Kwanza mimi namshukuru Mungu kwa sababu sisi kipindi ambacho tuko wadogo, mimi mama alikuwa anasema mtoto akililia wembe muache. Yaani mimi mama yangu alivyonilea, ukililia kitu cha kukuumiza hakunyang'anyi, anakuacha kikuumiza, afa akwambia si nilikwambia wewe. Kwa hiyo Simba tumeutaka wenyewe kwa hiari yetu, hatujalazimishwa. Pamoja kuna option nyingi za kuchagua, tumeona tukatengeneza historia nyingine. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kama tumeamua kutengeneza historia nyingine, twenzetu ni wanangu. Ila mimi kitu nachoambia, Yanga amewaka, na nitumie fursa hii kuwaomba Yanga wasituachie tena. Dabi iliyopita tulicheza hapa Zanzibar, Yanga alilegeza. Unaona Kigoma kilichopigwa bandarini, yaani Yanga walisababisha mimi nashuka bandarini nazomewa
na watu,
na watu. Wakati sare niliwaomba mimi mwenyewe, Yanga tusaidieni, mtupe sare. Sasa mimi nawaomba tena Yanga, naombeni mtufunge.
Maanake ulitahadharisha.
Mimi nawaomba, najua Yanga wana quality ya kutufunga.
Yanga
wana quality ya kutufunga, nawaomba.
Jana wameongea sana wao kwamba wana quality pia ya kushinda.
Yaani ngoja nikwambie, Yanga asha dominate ligi. Hakuna timu kutoka Tanzania bara Yanga akiamua kushinda ina uwezo wa kumzuia hadi visiwani huko. Kwa hiyo mimi naomba Yanga mtufunge, ili ni ombi nalituma. Msiende kucheza pale mkatuachia tena, naombeni Yanga mtufunge, kwa sababu wanavyotuachia watu wa appreciate kile Yanga walichokifanya.
Sasa Mchome, pengine labda mtu unajua hizi ni mechi ambazo ni za maamuzi na ni mechi ambazo zinaenda back to back. Pengine Simba Sports kupata ushindi kwenye fainali hii pengine huenda ikaleta kitu ambacho mashabiki wanaamini kwenye timu yao na kile ambacho wanakiamini na wachezaji ambacho walizungumza jana wanaonesha kama huenda kweli wanautaka mchezo na wana matumaini makubwa na kuchukua ubingwa wenyewe.
Ngoja nikwambie, Simba bado timu yetu ina marekebisho mengi. Cha kwanza, hatuna namba 9 mwenye uwezo wa kunusa hatari. Namba 9 bado anasimama anasubiria kutengewa.
Selemani Mwalimu
Selemani Mwalimu akikutana na mabeki waliosimama vizuri ni mshambuliaji wa kawaida sana. Hatuna namba 6 mwenye uwezo wa kunusa hatari. Alassane Kante, marefa wa Zanzibar wanatoa kadi. Aya, yani mechi inayoga zinaisha na yellow kadi 20, 15 kawaida Zanzibar. Yellow kadi 10 kawaida. Kwanza Alassane Kante mechi ya dabi atakula umeme.
Alassane
Kante mechi ya dabi atakula umeme, haiepukiki.
Damaro
Damaro clinical anacheza kwa akili nyingi. Hiyo moja. Mbili, bado hatujapata mchezaji namba 3. Inabidi tupate mchezaji mwenye quality ya Shomari Kapombe kijana.
Ambaye anatoka
ni namba 2 Shomari Kapombe, tupate namba 2 mwenye quality ya Shomari Kapombe kijana. Yaani mwenye uwezo mwenye mligo bado. Mwenye uwezo wa Shomari Kapombe lakini awe kijana. Shomari Kapombe namuonea huruma sana kwa sababu tayari Pacome Peodoh Zouzoua ni mzima. Na sehemu anaocheza Pacome ndo anaocheza Shomari Kapombe. Tuzunike kaza kidogo.
Manake game hii hakuna mtu ambaye hatakuwepo.
Yaani mwanangu, kwa taarifa nilizonazo, Kapombe akicheza kushoto, Pacome atacheza kushoto. Kapombe akicheza kulia, Pacome atacheza kulia.
Yaani kote.
Kule kule ndo anacheza. Alafu hapa kati sasa hatuna namba 4 mwenye uwezo wa kumkaba Allan Okello wala namba 5. Yaani yule Rushaina yule na huyu Ture.
Hana uwezo wa kumkaba Allan Okello. Hata wafanye mazoezi kwa pamoja, Yanga na Simba wafanye mazoezi, Ture na Rushaina hawana uwezo wa kumkaba Allan Okello pale kati. Sasa Yanga watachagua waanze na Depo au Dube, wote ni wazima.
Wakati jana watu walikuwa wanajivunia baada ya kumuona Hussein Mbegu.
Ngoja nikwambie kitu kimoja, Mbegu jamani, wasimtafutie lawama. Mimi nachokiomba hii dabi, kocha apange full mkoba, tusije tukawalaumu watu.
Leo kalaumu watu bwana, visingizio refa makafanya hivi nani?
Visingizio kibao, tuacheni haya mambo. Yanga iko fit. Mimi narudia tena, Yanga hii dabi asilegeze, kwa sababu akilegeza sisi tunajiona kama tuna timu. Yanga wapige tena hapa na bara, yani Zanzibar na bara kule, piga mechi zote.
Jana Hussein Mwalimu kazungumza kwamba ametangaza vita kuelekea kwenye mchezo huu na vita yake ni kuhusiana na ufungaji bora. Tunajua Prince Mpumelelo Dube ana magoli 3, lakini Selemani Mwalimu ana magoli 2. Amesema anatamani kuwa mfungaji bora.
Mimi nachokwambia top scorer atatoka Yanga. Sio mechi ya kesho. Top scorer atatoka Yanga, Dube lazima afunge. Hiyo kesho kutwa hiyo Dube atafunga na Dube ndio top scorer, no problem. Yaani Dube kupata goli yani ni kitu cha kawaida sana. Mimi Simba yangu ni nzuri kabisa, lakini hatuna qualities ya kupambana na Young Africans. Hakuna shabiki wa Simba ambaye atambui ubora wa Yanga. Yaani tunachojitunisha tu ni ushabiki. Mimi nishatoka kwenye hizo level za ushabiki maandazi. Yanga ana timu bora. Tuombe Mungu Yanga atusamehe. Yanga akikaza akitaka ile kombe anaondoka nalo.
Wewe unaona hiyo dalili ya kusamehewa?
Katika makosa ambayo tusiye tukayafanya, Yanga kombe likiwa uwanjani ni timu nyingine tofauti.
Manake watu jana walikuwa serious, benchi la ufundi Young Africans jana walikuwepo na uwanjani.
Lipo, lakini unaambiwa kila akiangalia mfumo hauelewi. Yaani Yanga viongozi pale wanaenda pale kina Morin, technical director, wanaangalia mfumo anaocheza Simba ueleweki. Yaani wanaona kila mchezaji anacheza kivyake.
Unaona mashimo.
Sasa hawa wanacheza mfumo gani? Unajua pale kwa anacheka. Wallahi nilikuwa namuona Morin anacheka. Asema hii timu ina kocha kweli? Ili kuna moment Simba akifunga unamwona yule nani anavimba, yule kocha wetu yule Steve Barker anavimba, oh, kama bouncer fulani. Maskini namwangalia anasema timu inashinda haina mfumo. Papato papato. Sasa Mourinho amekaa pale ameangalia akaona mfumo wa Simba haina. Yaani Simba haina mfumo, kila mtu anacheza kivyake. Kwa sasa Yanga anakuja na mbinu. Kila mchezaji na mtu wake, wamemaliza. Si hamna mfumo. Kwa sababu Simba ukikaa kwenye njia hazipigwi pasi kwenye njia. Umeelewa? Hamna 442, 431, sijui gege ni pressing, sijui hamna hivyo vitu. Kwa hiyo jana benchi la ufundi la Yanga limeangalia pale na hawakuona mfumo. Kwa hiyo naambia kwenye mazoezi wanacheza ile michezo ya kukabana ile. Leo Yanga wameshikana hivi wanafanya mazoezi ya kukabana. Unajua ile? Kwa sababu Simba hatuna mfumo. Kwa maana ni seti ya atakabidhiwa mtu, sijui nani Libasse, mtu Mpanzu, mtu anakabana hivi. Kwa sababu timu haina mfumo, ni kukimbia kimbia tu. Runners.
Jana Ahmed Ally katamba sana.
Sasa unatamba kumfunga Mlandege. Yaani Mlandege ndio unatamba kumfunga. Je, Yanga aliyemtoa Azam? Yanga aliyemtoa Azam afanyeje? Wewe sikiliza.
Mtu anakula nyingi.
Yule pale kocha aliamua tu kuua ile mechi kwenye mechi ya Azam akapunguza vurugu. Sasa haya kama Simba tunatamba kumfunga Mlandege, Yanga aliyemtoa Azam
afu ndo anakuja kwako.
Afu ndo anakuja kwako. Wewe hatari. Yaani wangu Azam ambaye tumecheza home and away tumeshindwa kumfunga. Azam msimu kachukua alama 4. Timu kama iliyochukua alama 4 kwako imetolewa na Yanga. Alafu unaenda kifua mbele unaenda kumfunga Yanga, una akili zimekuenea. Wewe ukapimwe UTI, yaani ukimwona shabiki wa Simba anayeenda kwenye hii finali sasa tunaenda kumfunga Yanga, anaumwa UTI sugu huyo. Yaani Yanga aliyemtoa Azam, Azam ambaye Simba tumecheza naye dakika 180 tumeshindwa kumfunga. Hata goli la offside tumekosa.
Watu wanasema da, hivi Simba ndo anachukua kombe, sura ya MCHOME ataiweka wapi?
Sura ya MCHOME unaweka wapi? Unachukua kombe gani la Alkasusu au? Wewe Yanga kombe iko uwanjani. Mimi nasemaje? Mimi niko Zanzibar siku 5, nakaa kwenye apartment 180,000. Siku 5. Nimelipia siku 5 180,000 kwenye apartment.
Kwa siku moja hiyo.
Kwa siku hii 180,000 nimekaa pale siku 5. Mimi nitalipia pale mwaka mzima, afu nitaondoka kama Simba anachukua kombe.
Kwenye apartment iliyofikia si 180,000 kwa siku. Chukua 180,000 mara 360, mimi hiyo hela nailipa. Afu naacha, nafunga chumba naenda zangu da. Mwanangu, haiwezekani, msilete miujiza kwenye mpira. Simba ipi ya kumfunga Yanga? Mimi nimekupa mfano. Simba tumecheza dakika 180 na Azam. Tumepata hata goli la offside. Tumecheza na Azam home and away.
Ndio.
Tumecheza naye Chamazi, tumecheza naye kwa Mkapa. Tumepata hata goli la offside. Azam amekutana na Yanga amefanywaje? Kama mtoto mdogo.
Yaani wenzako lakini wametamba, wanasema watu wana kikosi kipana, yani wameanza kuleta watu, mwisho wa siku kinaingia kikosi chengine.
Ngoja nikwambie, mimi nataka hicho kikosi kipana watuambie ni kwenda mbele, kurudi nyuma, katikati au mwisho. Lakini mimi ninavyojua kabisa, sehemu yenye udhaifu kwa Simba ndio sehemu yenye uhatari kwa Yanga. Ture aweza akamkaba Prince Dube. Yaani mimi namuonea huruma sana Rushine tarehe 29. Namuonea huruma sana. Atateseka sana. Atateseka sana. Yanga watamtesa kwa sababu Yanga, wewe kupangia kikosi cha haraka haraka cha dabi. Kikosi cha dabi.
Ndio.
Hapo mbele hapo namba 9 anasimama false 9 mwanaume Prince Mpumelelo Dube. Forward winger huyo. Winga teleza, forward winger.
Benchi
Namba acha benchi tulia. Hapo namba 9 anasimama Prince Dube. Alafu nyuma Prince Dube kuna left shooter Magic Allan Okello. Starboy anasimama namba 10, mtoto mdogo akili nyingi.
mtoto mdogo.
Allan Okello anasimama namba 10. Mbavu Pacome, mbavu Maxi.
Tafuta mtu hapo.
Yaani huko kulia mchele, kunyuma huko kushoto mchale, kudadadeki. 7 na 11 wanasimama wanaume wawili. Alafu hapa namba 8 anasimama kiungo ambaye hachoki. Anaamini nyuma yake kuna majukumu ya watu wengi. Yaani yeye inabidi apambane familia ile. Unamjua nani huyo? Mwanaume Duke Oga Abuya, Duke huyo.
Ndio.
Huyo anasimama namba 8.
Chini yake
Alafu chini yake sasa, mama we, kuna namba 6 Msukuma. Hapo wanatengeneza triangle ya viungo watatu, wawili wakabaji, mmoja mpiga pasi.
yuko mbele kasimama.
Allan Okello. Damaro namba 6, pale mbele kuna wanaume wawili, Allan Okello na Duke Abuya, na wote wanafunga. Wataanza ile triangle, zitapigwa sambusa hapo katikati, hatari.
Double hiyo.
Hiyo hatari. Sasa dabi anaanza Shedrack Boka.
Mede mede.
Mede mede Shabalala anapumzika. Akakimbie pale mbele. Sasa hebu angalia, Pacome anakimbia, Boka anakimbia, huyo Kapombe anarijana, anachubuka miguu. Hapo namba 3 anasimama huyo mtoto. Alafu huku kuna mwanaume yao yao.
Ah, sio mwenda tena.
Mwenda anapumzika, wasoma ya Okwasi kwanza akapige vyenga.
Akachukua.
Akawachukue. Ya Okwasi amepumzishwa kwa ajili ya dabi. Alafu hapa nyuma kuna Captain Nondo Mwamnyeto, kuna Ibrahim Bacca mwanaume.
Anamaliza jiki.
Alafu golini screen protector. Oya, goli 3 tunashangilia tukifungwa. Yaani hiyo, yaani hicho kikosi Simba tukifungwa goli 3 tushangilie.
Acha bwana mchome.
Yanga akipanga hicho kikosi hichi goli 3 tushangilie tukifungwa. Hapo muda yuko benchi, Depo yuko benchi, wachezaji kibao, Asinki yuko benchi, Mwenda yuko benchi, Sheani yuko benchi,
Tusikitiki au bado?
Kouma yuko benchi, Ko Magic, sisi tutachagua. Kwa hiyo zinge, yani mwanangu first 11 Yanga anamaliza mechi dakika 45 kama alivyomaliza kwa Azam. Watu walikariri Yanga anashinda kipindi cha pili. Yanga anamaliza mechi kipindi cha kwanza.
25.
Dakika 25 za mwanzoni na goli zake 2, 45 goli 4. Kipindi cha pili anaingiza mabeki, anazuia, Yanga bingwa, tunarudi bara, anachukua alama 3 Meja Isamunyo, shughuli imeisha. Hamna kumzuia.
Kwani Simba wana kikosi hicho? Kwa hiyo mtupangie basi hata kikosi cha Simba.
Simba iko hivi, kikosi chetu ni kile kile.
Ni kile?
Kile kile. Haya, golini atasimama golikipa Bonge Kasari. Big man.
Jana hajacheza mimi.
Golikipa mnene. Atadaka Kasari dabi, wewe nisikilize mimi. Hawezi kuweka yule Abeli dabi hata siku moja. Atadaka.
Kwani Abeli na Kasari bora nani?
Bora Abeli.
So,
Kwangu mimi, Abeli ni bora kuliko Kasari, lakini dabi atadaka Kasari. Hapa namba 4 na 5 atasimama Rushine maskini ya Mungu, atasimama na ubabu huyu, babu huyu.
Kwa nini maskini ya Mungu?
Namuonea huruma, atasimama na ubabu huyu Tule.
Mbavu Shomari Kapombe, mbavu bwana mdogo Kibabage. Mzee wa kujitutumua, ingawa nisikia ni majeraha, lakini I believe atacheza kwa sababu Mligo hawezi.
Hawezi.
Mligo au nani ule Duchu hawezi, lazima wacheze hawa wawili. Na kama Kibabage ni mgonjwa. Nani? Bwana wewe unajitutumua. Haya, ukija kati atacheza Kante na Kagoma.
Ndio.
Yaani Kante na Kagoma wakapambana na Duke Abuya na Damaro. Mimi nahuzunika, mimi na hasira.
Ushaiona kwanza kadi nyekundu.
Nishaiona ya Kante. Umeelewa? Haya, winga Libasse, winga Anicet Aura, 10 Chama, 9 Mwalimu. Kikosi kimeisha.
Kimejulikana.
Sabu yetu. Atatoka Kante, anaingia bwana mdogo acheza hivi hivi South Africa nani huyo? Neo Maema. Basi ndio sabu.
Sikuna nani leo Loemba.
Nani? Loemba sio mchezaji. Wewe utafute wachezaji unamweka Loemba. Loemba sio mchezaji. Yaani Loemba anaanzishwa kwenye kikosi cha kufukuzwa. Kuna kikosi Simba tukianzisha tunasema msimu ujao ni thank you wote. Ndio Loemba anaanzishwa kile kikosi.
Anaanzishwa.
Yaani kile kikosi cha thank you ndio Loemba anaanza. Kuna vikosi viwili tusikia tunaanzisha kikosi cha pili. Loemba yumo kwenye kikosi cha pili. Ukisikia Simba tunasema tunaanzisha kikosi cha pili na Loemba yumo.
Wewe ni mmoja kati ya mashabiki ambao mlikuja Zanzibar. Wengi wao hawakufika. Pengine tunaanza kuwatarajia baada ya umezungumza zungumza nao wanakuja.
Zanzibar wanakuja, lakini wengi wananipigia simu, Mchome umefikia wapi? Mashabiki wengi wa Simba wananipigia simu, Mchome umefikia wapi? Naambia jamani, mimi sehemu nilofikia chumba ni 180,000. Kama mnataka njoeni. 180,000 uongo.
Na wewe uko siku ya tatu
Mimi leo siku ya tatu na ratiba ya kukaa siku 5 pale. Mimi mashabiki wa Simba hawana hela. Wengi wanakuja tarehe 29 ile asubuhi.
asubuhi.
Na wengi watalala kwa washikaji, hawana hela.
Sio kwamba game ikiisha wanaenda.
Yaani kama pale kuna boti, game ikiisha ya usiku, wengi wataondoka na maboti ya mizigo.
Usiku ipo, lakini sasa game inachezwa saa ngapi? Maana yake itaondoka.
Ipo ya mizigo, wataondoka na maboti ya mizigo.
Lakini waga inawasubiri.
Kaka mimi na relax. Expensive life. Life fulani ya kituristi, 180,000 apartment nimekaa.
Lakini tahadhari unawapa wanavyokuja.
Naambia kama hamna hela huku jamani msije, washaanza au bingwa ashajua hamna.
Kwenye ubingwa.
Wewe Simba inacheza mashabiki hawajaja. Tafsiri yake washaikatia tamaa timu. Mwanangu anipigia simu. Mchome tunaomba tufikie kwako. Naambia ile sehemu nilofikia tunalindwa. Sasa nyewe wahuni wahuni, kwa sababu ile sehemu ina vitu vya kifahari, ina vitu vya gharama. Watakuja wakina Mandala watakuja waibe vitu vya watu.
Nani sasa?
Kwa hiyo mimi mashabiki wa Simba wanipigia simu wanataka wafikie kwangu. Jamani pale kwangu hamwezi kukaa kwa sababu tunakaa na viongozi wakubwa wa serikali wafikia pale.
Ndio.
Wewe chumba lake na 80 apartment hamna shabiki wa kawaida. Labda mashabiki wa Yanga wanaweza.
Na sasa hivi umekuja mlimani huko, Kilimani kuja kula.
Hapa nimekuja Kilimani kula.
Kutoka unashuka bichi.
Nashuka bichi pale kucheza cheza na Kobe wale, nikimaliza naingia kwenye apartment. Maisha ya kituristi, mashabiki wa Simba wanatamani haya maisha hayawezi. Wangu nisikilize nikwambie.
Watu wanakuchukia bure.
Mimi wananionea, wana haki ya kunichukia. Kwa sababu kwa nini shabiki wa Simba anaikula lani mimi? Na enjoy afu hawajui mimi hela anatoa wapi. Mtu mzima mimi na watu. Aya. Wameniambia hata hivyo baadhi ya watu wanalalamika, Mchome kwa nini umefikia apartment ya bei rahisi? Wataka nifikie apartment ya 600,000 kwa siku. Nikamwambia jamani hapana. Watu wataniroga. Niachie tu nipoe ya 180,000 kwa siku. Siku 5 nimepoa pale. Kila mmoja anauliza shabiki wa Simba, Mchome umefikia wapi? Amesema nimefikia mnaiona. Hapa 180,000 nimepoa.
Engineer hayupo.
Engineer hivi yuko wapi? Siko Switzerland. Yuko Uswizi, anaipigania taifa. Unajua engineer, ngoja niwaambie, inabidi kama taifa tujivunie kuwa na ule kiongozi. Leo hii FIFA inaitambua Tanzania kupitia engineer. Anaitangaza yeye kwa hiyo zile FIFA committee zile, anakaa mwanaume, anza kaongea hata Kiswahili. Wana translator, anaongea Kiswahili sanifu kabisa. Translator ina tafsiri. Kwa ndio hivyo mwanangu. Engineer tunakuombea kila la kheri, Allah akupe maisha marefu, uendelee kutuwakilisha. Mimi katika kiongozi natamani awe wa Simba. Wallahi ni engineer.
Watamani aende Simba.
Leo hii Simba tungekuwa tuna mwakilishi kule. Wewe utaje Simba tuna mwakilishi gani kafu? Mimi simjui, labda hayupo. Lakini mimi Mchome simjui kiongozi wa Simba ambaye ana cheo kafu, simjui kwa kweli. Kwanza walivyoondoka wale wakina Try, wale viongozi sijawaona. Tawageni alikuwa kule, kafu kama nyumbani.
Moja.
Try hatari yule. Yule Try Sasa ndio hivyo, sitaki kuongea mengi, lakini ni baraka kama angeendelea kusalia Simba. Ni aina ya kiongozi ambaye kiukweli Try Again alikuwa anaipambania sana Simba kuliko viongozi wote. Mi Try namkubali sana.
Kipi unakikumbuka zaidi kwa Try Again?
Try kwanza ni kiongozi ambaye alikuwa tayari kuingia mfukoni kutoa pesa yake kwa ajili ya kuisupport club.
Kwani wengine sasa hivi hawatoi?
Sina ushahidi wa kwamba wengine wanatoa au watoi, lakini Try Again, yani linapokuja swala la Simba yuko tayari ashindwe kula, hela ya kula akatoe klabuni, watu wafanye mambo. Try Again alikuwa na mipango. Unajua uongozi lazima uwe na mipango. Try Again alikuwa na mipango.
Na malengo pia.
Mipango kwanza, yaani kabla ya malengo unaweka mipango. Simba tumeweka malengo ya kuwa bingwa msimu wa ngapi? Sikaribia msimu wa 5. Jamani, malengo yetu ni kuwa bingwa, tuchukue kombe la CRDB, ngao ya jamii.
Muda bado.
Muda bado, tayari NBC tushalipoteza, Yanga iko mbele alama 5. Unadhani anapoteza lini mechi?
Kombe.
Kwa hiyo Try Again kwanza ameondoka pale. Simba imekuwa inalegalega sana. Mimi kiukweli katika kiongozi ambaye akirudi Simba mimi taisifia Simba, Try Again. Kiongozi bora sana kwa kweli.
Tutaipambania.
Yaani mimi nitaipambania zaidi ninavyoipambania sasa hivi. Kiongozi kwa sababu unajua kabisa napeleka nguvu zangu haziwezi kwenda bure. Eti Again akija Simba, Simba msimu ujao hata kombe moja tunabakisha.
Tutakuwepo uwanjani.
Kwa hakika pale kwenye dabi. Sasa nisipokuwepo mimi dabi inanoga sasa. Lazima niwepo mwanaume.
Sasa bana, mimi nikushukuru sana Mchome.
Pamoja sana.